Ni cheo, ni maendeleo kwenda kufanya kwa maisha yako. Kibali kutoka kwa Mungu na inaingia rohoni kubariki mwili, na kibali ni gharama. Kibali jambo la kwanza inatofautisha. Kiingia ndani yako ndio utofauti mkubwa. Kibali sehemu ya pili ni gharama. Kibali sehemu ya tatu ukiichezea inaweza kurudi, ukifanya mabaya inaweza potea ama ikatoka, na ukitenda mema inarudi. Kibali ya sehemu tatu. Unapookoka itunze. Kibali unapewa rohoni, ijenge mwili, ijenge ndoa, ijenge biashara, ijenge elimu, ijenge masomo, ilete ongezeko kwa maisha yako. Lakini vita yako malangoni. Sasa kibali itakusaidia kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kupata watu wazuri. Amen. Huwezi fanya kazi mambo ya duniani bila Mungu kuletea watu. Utapita kwa watu ama mtu. Kikazi, kimaisha, hata kihuduma. Utapita kwa mtu, Mungu amwambia enda kwa yule mtumishi wa Mungu atakuombea utabarikiwa hivi. Amen. Haleluya. Kibali. Ndio ile kibali ulipewa dada yangu, ndugu yangu, yatunze. Imeleta utofauti kubwa kwa maisha yako. Ambao sehemu nyingine ulikuwa umelaniwa, sehemu nyingine ulikuwa huwezi kuwa na chochote. Lakini Mungu ameleta jambo kwa sababu kibali jambo la kwanza inaleta utofauti kwa maisha yako ambao ulikuwa umekataa, jamii imekataa, ukoo imekataa, maisha imekataa. Lakini kibali ya Mungu ilipoingia ndani yako ileta utofauti. Walikuwa wamesema dada yako utakuwa na mtoto, ukawa na mtoto. Utakuwa na ndoa, ukawa na ndoa, utakuwa na nyumba, ukawa na ndoa. Sasa kibali yatunze ili ilete ongezeko kwa baraka zako, kwa maisha yako, kwa watoto yako, kwa mipango yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibali lazima uipiganie. Ukishaipata ipiganie. Ndio ulinzi, ndio taa, ndio nguvu, ndio uwezo, ndio mafanikio, ndio kibali, ndio baraka ya maishani mwako. Kibali ni favor. Neema ni grace. Yesu alileta neema kwa sababu watu wengi walikuwa wamelaniwa, walikuwa wamefungwa, wameharibiwa. Ikabidi Yesu asulubishwe, ahangaishwe, ateseke, siku tatu afufuke, ili akupie neema bure. Neema ulipata bure,
Amen.
lakini kibali ni gharama. Kibali iko ndani yako ambacho ndio watu yako, itenda uchumi, boma lako, mke wako, bwana yako, kwa ile ofisi, kwa ile kazi ni gharama. Lakini neema sio gharama, unapewa kwa sababu Yesu alifanya kuwa gharama, alifanya kuwa sadaka. Sasa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu akatolewa kuwa sadaka, na baada ya kutolewa sadaka akakuachia ile nguvu ya kufanya nini? Ya kupokea ile baraka ulikuwa una. Sasa ukishapokea baraka ulikuwa una, omba kibali ili ndio baraka. Kibali isipokuweko hiyo baraka isongi mbele. Salia mwenzako huko hapo. Unanisikia kweli? Kweli wako maisha ni kibali. Na kibali haifanani na neema. Kibali ni gharama, neema ni grace. Kibali ni favor, neema naye ni grace.
Amen.
Amen.
Amen. Tafuta kibali sana, kwa sababu eneo ya wokovu imeokoka. Na nimekuambia kibali iko na aina tatu. Unapolia kibali itakutofautisha. Mahali ulikuwa huwezi kuonekana utaonekana. Mahali ulikuwa huwezi kubarikiwa utabarikiwa. Mahali ulikuwa huwezi kuinuliwa utainuliwa.
Amen.
Ni kwa ile ofisi, ni kwa ile boma, ni kwa ile biashara, ni ile kazi utainuliwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Amen. Kwa sababu kibali itakuletea utofauti kwa watu, kwa ile familia, kwa ile jamii, katikati ya watu itakuletea tofauti.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 11:3. Watu wa media angalie, last week tuliongea kidogo, waguza kidogo. Unajua alifanya nini? Hii nini yao ilikuja Tuesday. Leo weekend kufika Wednesday. Mungu awabariki sana. Si mnajua ilifika Tuesday? Si mnajua? Why? Chebuche, why? Amen. Mambo ya Mungu, kama Mungu amekuita, shikilia kibali, itakulinda huko mbele. Ikulinde kwa sababu ya mimi nilitumwa nikubariki. Na wewe utabariki mwingine. Si ni kweli?
Amen.
Ukishika yale na kujenga, iko siku moja utashuhudia mahali.
Amen.
Sababu ya mimi nilishika nikanibariki, na pia itakubariki hata wewe.
Amen.
Ndio leo napigania maisha kibali. Maisha ni kibali. Ndio napigania kwa sababu najua ndani yenu neema iko ndani yenu, lakini shida ni kibali. Wengine wameituza, wengine wamechezea, imepotea, inataka irejee leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 11 kuanzia mstari wa 3. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri.
Akawapa watu kibali machoni maadui yao wa Misri walikuwa wanawatesa, walikuwa wanaangamiza. Kazi mzuri wapewi, maisha mazuri wapewi, shamba mzuri wapewi, promotion wapewi, mama wapewi.
Amen.
Lakini Bwana akaomba kibali.
Kibali.
Naomba Jumapili leo Mungu akupe kibali ili uonekane kwa kubwa yako, uonekane kwa biashara, uonekane kwa watu, uonekane kwa ndoa yako, uonekane kwa ukoo yako.
Amen. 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 Amen.
Kuna wengine waonekani kwa sababu wana kibali. Kibali nafanya na duka yako ambayo Mungu akafanya duka yako kwa sababu ya kibali, duka ikaonekana, biashara yako ionekana, kazi yako ionekana, akili yako, ufahamu yako, hekima ile Mungu akupe ikaonekana. Lakini kama kuna kibali, utakuwa na hekima, utakuwa na akili, utakuwa na ufahamu, lakini watu hawakujui. Sibaye kuona hata wengine wanasema vizuri sana, unafaa kuona kazi kubwa kubwa kwa madaktari, lakini imekataa.
Amen.
Hata daktari yenyewe haoni, kazi yenyewe haoni, meneja haoni, hata kazi yenyewe mjengo peke yake
Aoni.
si kawaida. Kibali ndio baraka hizo matunda. Sasa tumeishia kwa neema. Niliokoka. Ilitosha. Ile ni mwanzo process ya wokovu. Inahitaji kibali sasa hivi nini isukume hiyo wokovu ambao ulipata bure, hiyo neema ambayo ulipata bure.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaomba kibali, akaambia Israeli, nimeomba kibali sasa mtoke. Naona kwa mwaka kuna msimu mara mbili, Msimu ya kwanza inaanza mwezi wa Januari mpaka mwezi wa sita, ile msimu ya kwanza. Na ile msimu mwingine ya pili kwa mwaka inaanza mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12. Na ile msimu ya pili watu wengi wanapigwa vita kwa sababu shetani ashaona baraka zako, promotion yako, ndoa yako, kuoa kwako, kuolewa kwako, watu wao kupita next time mwezi wa term ya tatu wanajua. Ndio na mwezi wa sita kuendelea mbele mpaka mwezi wa 12 kuna kuona vita vikubwa. Wamejua unaenda kujenga, unaenda kununua shamba, watu wanaenda kupita, unaenda kupata promotion, kuna mtu mzuri anaenda kuchukua tu kukupa kazi mzuri, kukupa tenda. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Akaambia hizo msimu ya kwanza mliteseka, toka. Msimu wa pili ni kuingia Kanaani. Na msimu wetu wa pili, hii mwezi wa sita mpaka tarehe 31 Disemba, Mungu akufanikishe. Mungu akubariki. Ulikuwa unalilia, Mungu atembee kwa hii mwezi wa 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 10, atende jambo ndani yako.
Amen.
Kwa ile mtoto, kwa mke wako, kwa bwana yako, kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile kazi, akupe baraka, mafanikio kupitia kwa kibali ambao nakupokea leo.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Leo kibali ingie ndani yako,
Amen.
ingie kwa watu yako, ili malango yake ya kazi, malango yake ya ndoa, malango yake ya biashara yafunguliwe leo.
Yes. Yes. Yeah. Amen.
Kuna mwingine si kawaida, usiingie katikati. Kibali ya malango inapigwa malangoni. Wamejua pale malangoni, wamejua kule. Ndio na mwingine anatoa ndoto au kwa nyumba nyazi, au ameenda mahali, au kwa ofisi mzuri, ama kwa mama mzuri, ama kwa sehemu mzuri. Mungu anamuonyeshaga ule nyumba mzuri, anamuonyeshaga kwamba ameshinda ile vitu ilikuwa inamsumbua, sasa malango yake yamefunguliwa, inaweza kuwa ni kazi, watoto, biashara. Lakini kama kwa nyumba nyazi anaambiwa kwamba malango yako ya kupata mazuri imefungwa. Omba! Kwa sababu vita yako malangoni. Malango gani? Ya ndoa yako, biashara, uchumi, kazi, watu wazuri, divine connectors, divine helpers. Pia ni malango. Amen. Hata mimi unaniona mimi nakaa hapa hivi, mimi ni malango kwako.
Amen.
Mimi Mungu alituma mimi, unaniona tu hivi ni mchungaji wako, mimi ni malango kwako.
Amen.
Mungu ananiambia wewe ni mlango kwa huyo, ombea huyo afunguliwe.
Amen.
Ngine malango, mwingine unapata mtu mwingine mzee kufundisha njia ya biashara, njia ya kazi, njia ya masomo. Hiyo ni malango kwako. Kwa ile ofisi, kwa ile chama, kwa ile kampuni. Omba sana kibali iko ndani yake ifanye ka.
Kazi.
Haleluya.
Amen.
Salimu mwenzako, kibali yangu leo narudisha leo.
Kibali yako leo inarudisha.
Ilikuwa imepotea lakini leo inarudi.
Ilikuwa imepotea lakini leo inarudi.
Inarudi leo.
Inarudi leo.
Soma.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri na machoni pa watumishi wa Farao.
Alikuwa mkuu sana na wiki jana jenga mambo ya ukuu. Ukuu ndani yake ilimpa kibali ukuu ya kuonekana.
Yes.
Kama ukuu ndani yake ingeonekana, ingewezekana.
Amen.
Sasa ile ukuu ilikuwa ndani yake, ilibidi kibali. Kibali ifanye nini? Ifanye kazi. Ile ukuu watu waone talanta, kibali, ile upako iko ndani yake, ili chochote anayenena waweze kusikia. Ni kwa ile ofisi Mungu afanye ishara, kwa hiyo kibali iko ndani yako, kwa ile ofisi usikike. Ni cheo, ni promotion, ni mshahara, ni kazi, ni wateja, Mungu atende jambo. Kibali navuta vitu vyote inaleta. Kama rafiki wazuri ni kibali. Amen.
Amen.
Ile ukweli kwa ndani yake ilibidi kibali ya Mungu ili Kwa Israeli pia ikuwe ndani yake. Sasa inapoonekana kwake pia kwa Israeli inaonekana.
Amen.
Tunaomba Jumapili leo hiyo kibali ishuke ndani yako, kwa ndoa yako ionekane.
Amen.
Kwa watoto wako akiwa shuleni ionekane.
Amen.
Kwa ile kazi, kwa ile biashara, popote unapoenda ukifanya kazi uonekane.
Amen.
Ukienda kwenye ofisi yule mdozi akuone.
Amen.
Kuna watu wanatembea nao hapa town, unaona mgari nasimama naambia, wewe ni fulani, kuja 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 tuongee. Na mwingine hata miaka 20 imepita hajawahi kuona mtu akiambia ati, si ndio?
Amen.
Ationa kizuri, hata mtu akumletea kitu kizuri kwake ama kuombea kitu kizuri hakuna. Kwa sababu ya nini? Kibali ndio kizuri, inafungua watu, inafungua mtu, inafungua uchumi, inafungua biashara, inafungua ndoa yako, inafungua kazi yako, inafungua akili yako, inakupa hekima, inakupa maarifa ya kufanya jambo ambayo iko ndani yako. Soma.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri.
Angalia, endelea.
Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri na machoni pa watumishi wa Farao.
Ehe. Na machoni pa watumishi, pa watu. Bila kibali kama hakuna, watu hawezi kuona. Huwezi ona ile biashara, huwezi ona mrembo vile umerembeka. Bila kibali urembo, hakuna urembo hapo. Handsome. Nyinyi vijana wetu mko handsome hapo. Bila kibali handsome, hata utembee tena, hata uende Reserve, hata uende Uganda, hata uende ng'ambo, hakuna mtu atakuona. Kibali itafanya Mungu akuletea msichana mzuri au wasichana wa kuona au vijana wazuri wa kuona.
Mzuri.
Na vijana salimieni nione kama mko hapo. Ni wanguvu salimia. Leo naombea kibali ishuke.
Amen.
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 Watu walimwangalia kwa sababu walipewa kibali, ikalinda ile neema. Amen.
Amen.
Malisoma.
Bwana Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri.
Amen.
Amen.
Alipewa kibali sana uwezo wa kuongea. Hiyo ndio siku Israeli ilitoka. Msimu ya kwanza walikuwa wanatoka kwa utumwa. Na sisi msimu ya kwanza tutoka katika vita vilikuwa Januari mpaka mwezi wa 6, tunatoka ndani yake tunaingia kwa sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili naomba Mungu akubariki.
Amen.
Esther 2:15. Leo niko maisha ni kibali. Leo niko kwa hiyo. Nisikize tu. Utafika mahali utafika utasema kweli nakwambia ukweli. Na itakulinda, itakupigania, itakutetea popote ulipo. Soma.
Tasoma kitabu cha Esta mlango wa pili kuanzia mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme.
Ehe. Ehe.
Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali
Utaki kumaliza?
machoni pa watu wote waliomuona.
Amen.
Amen.
Watu wamekuwa wengi, wasichana warembo wengi sana. Mordekai akasema mimi nitapeleka pia mtoto yangu nitapeleka huko. Yeye pia ende kwa hiyo nini hiyo competition.
Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema Esther alikuwa na kibali. Kibali ilikuwa ndani yake, lazima ing'ae kwa watu.
Yes.
Kibali yake inataka pale watu wako ndio ing'ae. Wewe umeanza biashara, bila watu biashara itaendelea?
Amen.
Umeenda kwa ile ofisi, kuna mkubwa, kuna manager, kuna wafanyikazi. Bila kibali watakupenda? Pigana kibali. Watu wote walimpenda. Ambaye baba hakuna mahali mjomba. Lakini Biblia inasema Mungu alimpa kibali ya watu kumuona. Mungu alimpa Israeli kibali na Musa ya wale kina wa Misri kuwaona na kuambia tokeni mwende, chukueni mali yenu mwende.
Yes. Yes.
Mungu akupe kibali.
Amen.
Kuanzia leo ukiingia kwa ofisini, hata ingine upigiwe tu simu, ingine wakuone.
Amen. Amen. Amen.
Akaonekana. Unafikiri rahisi? Ni kibali. Walikuwa karibu mabinti karibu 3,000. Lakini hao 3,000 wanataka
Moja.
vile wanaenda kwa interview kwa kazi, interview ya kazi. Wanaona 2,000, 3,000, lakini wanataka watu 10 tu. Hata za watu wanataka mtu mmoja, ndio watu wa interview watu 3,000. Na anataka moja. Utakuta na wamejaa pale kwa ofisi kwa panel. Wanahoji watu, wanahoji watu wanaingia na nini, kama ni kazi fulani wanahoji, lakini wanataka mtu mmoja. Watu 3,000 na wanataka mtu mmoja tu.
Moja.
Ana connection hiyo sikia tuona amekuwa ni connect na watu. Connection nyingine kama una kibali, hakuna mtu connect wewe na kazi, na biashara, na watu. Una kibali ya connection. Kibali ya connection ikiwa ndani yako, hata watu wakwenda watu wangapi, wewe utapita. Wewe nafikiri kwa hao watu 3,000 kulikuwa na wengine wana watoto yao hapo, si ni kweli? Na walikuwa wakiona mfalme, si ni kweli?
Yes. Amen.
Lakini kibali ya Mungu itokayo juu ilisema ni Esther, ni Esther.
Amen.
Siwache kweli wewe leo. Ikuwe kwa mtu yako leo, ikuwe kwa bwana yako leo, ikuwe kwa mke yako leo, ikuwe kwa biashara yako leo, ikuwe kwa kazi yako leo, ikuwe mpango wako leo, ikuwe kwa shamba yako leo, ikuwe kwa boma yako leo, ikuwe kwa kazi leo, leo, leo.
Amen. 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 Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kuonekana watu wote. Kutokea hapo sasa ndio mfalme alimchagua. Esther 3:1-5.
Tasoma
Bado kibali ndio alichaguliwa. 3:1-5.
Esta 3 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo, mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumshujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Kuna mahali amepita, tutarudi hapo baadaye. Lakini baada ya hayo kibali, Esther alichaguliwa na mfalme. Si ni kweli? Baada ya hayo alichaguliwa na mfalme. Watu wote waliona ni Esther. Kila mtu aliona ni Esther. Ni wananchi waliona ni Esther. Ni viongozi wa serikali waliona ni Esther. Mpaka mfalme akasema ni huyo tu. Kibali aliyopewa na Mungu. Kibali cha maana. Tunapokea neema bure. Na hiyo neema tukishapata, ukishaomba ulikuwa taa ya neema ndani yako, sababu ulikuwa tasa, neema ikashuka ikakufungua, unaanza kupata watoto. Sasa omba kibali ilinde hao watoto. Naweza karibika tena.
Yes.
Mpokea neema ukapata biashara, ukaanza kazi, ukaoa, ukaoleka.
Sasa omba kibali ilinde hiyo jambo ulikuwa umefungwa. Kibali ilinde kupita kwa hiyo neema. Umenipata? Amen. Neema tunapata bure kwa sababu tulikuwa tumelaniwa. Ni ukoo, ni familia, ni watu, ni wachawi, ni waganga walikuwa wametulani. Hiyo ukoo itakuwa na hii. Huyu mtoto atafanya na hii. Hii ndoa haitakuweko. Lakini kwa neema tu tukapata hiyo baraka. Sasa hiyo baraka tukishapata, omba kibali itembee na hiyo neema.
Amen.
Umenipata?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, Mungu akumbuke. Uko na watoto, wewe labda hujaoa hujaoleka. Uko na familia. Uko na kazi yako, biashara, omba. Mambo ni mengi ambayo unahitaji kwa maisha yako, kwa watoto yako, kwa kazi yako, kwa boma lako. Si ni kweli?
Amen.
Omba kibali ikushukie ili ilete utofauti. Kibali kitu cha kwanza leta ndani utofauti mkubwa ambao alikuwa amesema itawezekana, ikawezekana.
Amen.
Chukua dakika moja, ambie Mungu akupe kibali. Taja watoto yako, taja mke wako, taja bwana yako. Chukua kibali. Oh, haleluya. Wako shuleni, amina wako shule. Mungu ape kibali kwa masomo.
Yes.
Mkaka na kazi, bwana yako na kazi, mwamini wa kibali ya kazi.
Yes.
Kibali ya biashara, kibali ya watoto, kwa uchumi, kwa kujenga.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Kwa jina la Yesu.
Nirejesha ndoa yako, yote yako, omba Mungu akupe kibali. Kibali inaleta urejesho, kibali inabomoa ukuta, kibali inabomoa uchawi, inabomoa waganga, inabomoa laana. Walinena, kibali inaondoa katika jina la Yesu. Kibali, kibali ni maisha. Huyu mtoto masomo yake, omba mtoto yake, makao yake, kazi yake, promotion yake, kwa ile ofisi Mungu ampe watu wazuri, ampe wateja wazuri. Mienendo yako tukapoingia hapo kila wakati amini. Wacha wiki na ikuje kweli wiki ya maisha kibali. Kuanzia mwezi wa 6 hadi 12, maisha ya kuwa na kibali. Yaongezeko ya baraka zako, yaongezeko ya maisha yako, yaongezeko ya kazi yako, ongezeko ya ndoa yako.
Utadharau
Kiu
ni kiu yangu,
haja ya moyo wangu,
haja yangu nifanane nawe, nifanane
Oh, haleluya.
maombi yangu
nawe, maombi yangu yafike kwako,
ifike
Amen.
Amen.
Hata Yusufu ilibidi akuwe na kibali ndiye akaenda nje. Alipoenda nje kutoka kwao, palienda kibali fanya kazi.
Amen.
Wacha kibali fanya kwa watu wetu wakiwa shuleni, ukiwa kwa mji mbalimbali, eneo mbalimbali, Mungu awape kibali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza, Genesis chapter 39 verse 1.
Tasoma Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Aha. Ehe. Eh.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
Eh. Bwana akawa na Yusufu naye akastawi kwa sababu ya nini? Kibali. Haleluya.
Amen.
Akastawi, akafanikiwa, akainuliwa, akapendwa na watu. Pale kwa hiyo tajiri kulikuwa na watu wengi sana, wafanyikazi wengi sana. Mbona yeye? Soma.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Akaona Bwana yu pamoja na
Naye.
Mbona wasema ule jamaa alistawi? Wanasema Yusufu alistawi. Hapana, yeye kibali yake ilifanya yule tajiri akastawi.
Akastawi.
Kibali ilikuwa ndani yake, nyota ilikuwa ndani yake, ilifanya yule tajiri akastawi. Mpaka yule jamaa akasema hapana, huyu mtu ana Mungu. Hata uko na Mungu.
Amen.
Mungu akupe kibali ya Yusufu.
Amen.
Akupe kibali ya Yusufu.
Amen.
Pote unapoenda, hata kuna jamii yako ung'are huko.
Yes. Amen.
Mtoto abarikiwe huko.
Amen.
Bwana yako abarikiwe huko.
Amen.
Mke wako abarikiwe huko. Umeenda kwenda ofisi, kwenda county, kwenda NGO, kwenda eneo ya biashara, ung'ae pale.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Unaweka biashara, weka yako pia hapo. Ngia naogopa. Kiweka hapa na hapa, anaenda pale, anaenda pale, utatembea mpaka lini? Ambia Mungu akupe kibali, utauza tu hata hapo. Labda Mungu akwambie sasa toka enda pa ongezeko. Amen.
Amen.
Enda sokoni ama enda kienda Nairobi kwa maisha state zote utakuta sehemu moja tu ni nyanya tu. Si ni kweli?
Amen.
Nyanya tu, njugu tu, bucha tu, nguo tu, na si wanauza wote.
Yeah.
Sasa hata hapo usiogope. Weka yako hapo, naambia Mungu nipe kibali.
Amen.
Uniletee watu.
Yeah.
Unipe kibali ya kuuza mali yangu, ya kuendelea.
Yeah. Yeah.
Na unakasika.
Amen.
Shida yako ni moja, unaangalia wewe anauza.
Amen.
Hiyo ndio shida yako wewe.
Yeah.
Ameshinda kuuza yake, anaangalia tu mwingine. Jamaa ameuza sana. Anaendaga wapi? Wewe achana hiyo, hiyo ni kibali yake, wewe ngana kibali yako.
Amen.
Hata jiboda. Boda. Unaangalia yako, unauza tu amebeba watu sana, tu hujabeba mtu mmoja, wewe omba kibali utabeba wako.
Amen.
Sasa wewe unakasirika tu jamaa kwa sababu beba watu 10, moja beba hata kamoja. Mtu wa boda ndio huyo hapo. Omba kibali kwa kazi yako, biashara yako, kwa watoto yako. Kwa ile shule atafaulu.
Amen.
Wamesema soma atasoma. Omba kibali, omba kibali, kibali ya masomo, kibali ya masomo, kibali ya masomo.
Amen. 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 Amen.
Kwa muda pili na ya tatu.
Amen. Amen.
Soma.
Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye, Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote kwa mkono wake.
Bwana abarikisha, Bwana yupo pamoja naye, anafanikisha kwa mkono wa Shika mkono yako hii.
Mkono wake.
Kama ina mavizingaumbu ina mauchawi itoke leo.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu yote ya uchawi, ya familia, ya ukoo, ya waganga, ya wachawi, waliochukua mikono yako, wakachukua pesa yako, wakachukua maisha yako, wakafunga mikono, wakawekewa chapa, wakawekewa alama.
Inang'olewa. Toka! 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 Toka!
Kuanzia leo, out, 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 out.
Toka! Out! Out! Toka! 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 Toka!
Na hii mkono ibarikiwe na kibali cha Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Subarikiwe. Subarikiwe.
Amen.
Sufanikiwe.
Amen.
Kama Yusufu alifanikiwa, waongee kwa ile jamaa, kwa sababu kama ni mali ndio nilipokea mali yote. Si ni kweli?
Amen.
Utajiri ule nilipokea, lakini wanaongea nani mwenye kuleta utajiri?
Yes.
Yusufu. Kibali kiwa ndio fanya toka faulu maisha. Uone watoto yako wanafaulu huko tu. Kila mara wanaenda faulu watoto yako. Kazi ya mke wako, kazi ya bwana yako. Kiangalia watu, utaua baraka ile Mungu aliweka ndani yako. Utaua baraka ya bwana yako ama watu yako. Kwa sababu utakupishana na watu. Bana kusema Mungu niko na wewe. Waseme nini sikuachi, niko na wewe.
Amen.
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 Soma.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo, akayaweka mkononi mwake. Ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu, mubaraka wa Bwana.
Kwa sababu ya Yesu baraka wa Bwana, kibali ya Bwana,
Wa Bwana. Ya Bwana.
Wakaona sanamu ya 3,000.
Yes.
Hausaka sisi watachagua gani? Kibali ikashuka kwa Esther. Pa! Watu wakiangalia ni Esther. Waziri wakiangalia ni Esther. Wananchi wakiangalia ni Esther. Mpaka mfalme mwenyewe akasema ni Esther.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Esther 2:15 ilikuwa hapo tu, nilikuwa nimeenda mbele sana. Haya, Esther 2:15.
Tasoma Esther 2:15. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake.
Akapata neema na kibali. Neema iliyo ndani yako Mungu akupe kibali.
Amen.
Yusufu akapata neema na kibali.
Kibali.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua matoleo yako. Chukua dedication yako, shukrani yako. Kama umekuja na pesa tiles pia ichukue iombee. Ambia Mungu napeleka hii pesa mbele ya madhabahu, hii sadaka mbele ya madhabahu. Mungu nipe kibali na neema kupitia kwa hii sadaka, mtoto wangu abarikiwe. Kupitia kwa sadaka bwana wangu abarikiwe. Kupitia kwa sadaka mke wangu abarikiwe. Kupitia sadaka nipate promotion. Kupitia kwa sadaka kwa ile ofisi wale wakubwa wafanyikazi wote wakupende. Vile Yusufu alipendwa na wewe pia upendwe.
Kwa sadaka upate ndoa yako kwa hii mwaka. Hii mwaka kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 kuna mazuri Bwana ndani yako. Malango ya maisha yako yanaenda kufunguka. Hii miezi 6 imebaki.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe,
Karibu wanakwaya, unapoimba wimbo, karibu kwaya. Ombea kulingana kibali ya neema leo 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 nataja. Taja ukazi, taja biashara, taja mkubwa, taja ile wateja wako, taja ile eneo ya biashara, eneo ya kazi, ile sehemu, taja taja.
na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe
Kibali ya neema ikujae, kibali ya neema ikujae.
maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe.
Asante, karibu kwaya. Aminia chochote ambacho unataka kutoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kornelio sala zake na maombi aliomba na kibali ikashuka kwa ile sala ya matoleo yake. Sala na maombi Mungu akayasikia. Hata wewe maombi yako, sala yako na kutoa kwako, labda ni sadaka, ni fungu la kumi, ni shukrani, dedication, labda ni nadhiri ya tiles, omba. Unapoombea hayo, taja watoto yako pale walipo, bwana yako, mke wako, ile kazi, ile biashara, boma lako, mji wako. Una nini kwa hii mwezi wa 6 kwenda mpaka mwezi wa 12? Una jambo gani kipya utakufanya? Omba juu yake, omba juu yake, na neema na kibali ya Bwana Yesu ikulinde, ikutawale, ikupiganie.
Piga makofi kwa kwaya. Mungu awabariki sana. Mungu awape kibali ya kwaya. Kibali na neema ya kwaya wabarikiwe sana. Kibali kwa ndani yao watafika mbali. Amen. Nashukuru kwa wana youth. Tuwaombee. Tuombe watoto yuko shuleni wamerudi kwa likizo, tuwaombee. Amen. Haleluya. Tuwaombee Mungu awapiganie. Amen. Umechota kibali? Umechota ama bado? Kibali na neema. Amen, mwenzako umepata. Kibali ni baraka za rohoni. Umepata? Amen, mwenzako umepata kweli? Mimi naomba upate kibali na neema kwa hiyo ofisi hiyo. Walikuwa wamesema utoke, utatoka.
Amen.
Mahali pale upate kibali, wakubwa pale, wafanyikazi pale wakupende, ndio upate cheo pale, uongeze mshahara pale, ni sehemu ya kazi upate kazi pale, ni sehemu ya biashara Mungu akupe wateja wako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kibali na sehemu tatu. Kuna kibali ukipata unakuwa tofauti na wengine. Yaani unatoka kwa ile hatua mbaya unapelekwa hatua mzuri. Ndio vile Esther alifanyiwa, akawa tofauti na wale wasichana wote, akawa malkia. Yusufu amechukuliwa kama ni mtumwa, lakini mwishowe kibali alifanya akapendwa yule mkubwa na wafanyikazi wote, na akakuwa pale kama taa. Na wewe pia ukuwe taa. Kwa mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11 na 12.
Amen.
Hii msimu ya pili ya mwaka Mungu akupiganie.
Amen.
Amen. Sehemu ya pili ya kibali, gharama. Nikwambia neema unapata bure. Yaani Mungu anakurehemu bure na kukubariki bure, lakini kwa hiyo anasema kukubariki, omba kibali itembee na hiyo neema. Utafika mbali. Amen. Mwanzo 4:6.
Tasoma Mwanzo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Aha.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Aha.
Mwenzangu, usipotenda mema, ukitenda mema utapata kibali.
Ukitenda mema utapata kibali.
Walikuwa na mtihani mzuri sana ya kuinua, ya kufanikiwa, ya kubarikiwa. Na hiyo mtihani ilikuwa wapokee kibali ya maisha ya jamii yao, maisha ya kazi yao, maisha ya watu yao, maisha ya ndoa yao, maisha ya kazi yao. Mungu anamwambia Kaini, Kaini, ungetenda mema hata ungepata hiyo kibali. Ni kibali ya biashara, ni kibali ya mifugo, ni kibali ya ofisi, ni kibali ya watoto, ni kibali ya ndoa, ni kibali ya maendeleo, angepata. Pigana vita vya imani ya kibali na neema,
Amen.
ili watoto wako kupitia kwa wewe, watoto yako, mke wako, bwana wako afanikiwe.
Amen.
Wewe ndio Mungu anahitaji akupe kibali. Kibali ilifanya yule tajiri akafanikiwa mahali pale, mpaka hata Biblia kisomo inasomwa, Yusufu alifanikiwa na yeye ndiye alifanya yule tajiri akafanikiwa.
Akafanikiwa.
Mungu akupe kibali.
Amen.
Akupe kibali kwa hii miezi 6 zimebaki, Mungu akupe kibali. Soma.
Kama ukitenda vyema utapata kibali, na kama usipotenda vyema dhambi iko.
Amen.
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 Kibali ya rohoni inabariki ya mwili. Kazi yote ya rohoni usiwahi kuidharau kwa sababu inabariki baraka yako ya mwili. Na kibali ilifichwa. Ilifichwa, watu wana wanaona tu ni kawaida. Kibali ilifichwa. Kibali ni baraka za madhabahu za rohoni. Ndio ibariki mwili sasa. Utaona mwingine hapa anaenda pa maombezi, ana kibali cha maombezi, anaombea kanisa, anaombea huduma. Na kupita kwa yeye anafanikiwa. Si kutoa peke yake. Mwingine pewa ya kupanguza kanisa. Mtu mwingine akipewa anafanya wiki mwezi mmoja na anachoka, lakini yeye anapanguza tu. Hata sikii tena nasikia mzuri sana, huyu ana kibali. Amen. Na ndani ya kibali, kwa sababu ni rohoni, sehemu yake ya maisha akiwa duniani hapa kuna pahali Mungu anabariki.
Amen. Amen.
Wewe hapa kibali hapa kuimba kwa kwaya. Akiimba anajisikia. Nasikia mzuri. Huyu ana kibali. Lakini akiangalia watu anza kuona kuimba kwake haifai ama inatokea vikwazo. Kikwazo lazima iwe, lakini imba. Wewe unafikiri kila dunia hii kila kitu rahisi?
Amen.
Hata kwa ofisi huko unafikiri rahisi kwa manager. Kuna mwingine anataka hiyo manager hiyo. Sasa omba kibali upige huyo manager 10 nil. Wewe ndio kwa manager.
Amen. Meneja.
Kibali cha kuinua. Ingine alikuwa anaimbaga hapa, watu wakienda hivi wanaenda huko. Na unajikaza tu, anaimba tu vyake hapa na anaenda hivi anaenda hivi. Siku hizi ndio ameshika na hii.
Laini.
Mambo ya Mungu ukinyenyekea tu atakuinua tu vile ulivyo.
Amen.
Tena kazi yako, atainua huduma, atainua maisha yako. Amen. Lakini ukiweka kujijua, tunajua, unajua, hakuna.
Amen.
Kwa sababu mambo ya rohoni. Na hiyo mambo ya rohoni ni vita kupokea kibali. Ya kulinda watoto, kulinda biashara, kulinda kazi, kulinda maisha yako ya kesho. Kile unaona napewa kutengeneza huko nje. Kombo duka ndo takataka, tengeneza choo huko nini, lakini ukienda hata choo unaharibu, lakini mwenye kutengeneza ajali yeye alipewa kibali, lakini wewe mwenye kuharibu hujapewa kibali.
Kibali.
Wako chebuche usicheze, kuna mambo. Amen.
Amen.
Anang'ang'ana na kibali yake, anafanya hii, inamuinua pale ingine huko, inaponya mtoto wake, inaponya ndoa yake, inafungua njia yake. Amen.
Amen.
Mungu anaambia ungetenda mema ungepata mema na kibali, na vile umekataa, amepata dhambi imeingia, hasira imeingia, na ghadhabu imeingia, sasa ni kuua. Sasa ameua, lakini imani yake ilikuwa kuua, ilikuwa pia apokee kibali kutenda mema. Kuna mambo ya kushawishi ujikute umeingia kwa dhambi, umeingia kwa shida, umeingia kwa laana. Rudia Mungu akusamee na kurudie. Kata kurudia Mungu itakula. Kwa sababu ile hasira, ile uchuki, ile wivu itakufanya hata upate magonjwa mengine kwa mwili wako sio yako. Ungetenda mema ungepata kibali ya mema. Ghadhabu na hasira na dhambi ilimtawala.
Yes.
Amen.
Amen.
Naweza kuletea ajali, naweza kuletea magonjwa, naweza kuletea pressure, naweza kuletea sukari, naweza kuletea magonjwa mengine tibiki kwa sababu ya ghadhabu, hasira na dhambi. Hiyo ni sehemu ya pili ya kibali. Chunga sana wakati Mungu ameweza kuinua kwa jambo fulani, chunga sehemu ya pili ya gharama. Mwingine atapewa gharama, lazima atoe fungu la kumi, atoe shukurani, atoe dedication. Mwingine lazima atoe nini? Atoe ombi, atoe tumeweka hiyo test kanisani ndio afunguliwe. Inakuwa hivyo tu. Inakuja kama mchezo, lakini unaona kama ni mchezo, lakini iko hivyo. Tulisema test kama mchezo ni mwezi mmoja.
Amen.
Lakini tunaenda kuweka mwezi mmoja. Mwezi wewe imagine mwezi mmoja. Ni kibali iko kwa hii kanisa na imeguzwa shiriki.
Washiriki.
Kama ingekuwa sina kibali wangeguzwa.
Uh-uh.
Wangeguzwa.
Hawawezi.
Mimi na kibali kwa zamani, hata nikiwa Nairobi, hata nikiwa Kakamega. Kwa nikiamka tu nikiongea hivi, Mungu anafungua washiriki, wanatoa na tunafanya maendeleo. Hata hapa iko hivyo tu kwa sasa zamani, si saa hii, hatumeanza leo.
Amen.
Hata wengine wajui historia ya kanisa hii, walikuja tu jana na waionaga tu vile iko. Baada ya kujenga ile matope tulijenga hapa semi hapa mabati 80. Tuliombea jamaa alikuwa mkubwa heza hapa, anaitwa Kago. Kwa mguu imefura tukamwombea kapo.
Akapona.
Akatoa mabati 80 tukajenga hapa kabla hii permanent. Rose, ni kweli? Kabla hii permanent tukajenga hapa. Ikwe nyumba ya mchungaji ya
Hapa.
tulikuwa na wengine hapo wajuaji. Alibomoa yote akabaki na mabati. Lazima sikukasirika. Silikuja ingine ndio ikajenga hii permanent.
Ndio.
Eh? Sikukasirika. Hii story ya mjui hii kanisa. Mnaongea tu kwa sababu mlikuja jana mtaongea vile mnataka. Lakini kipa story ya kanisa utashangaa. Sasa mimi nikana from 1996 mpaka sasa hivi miaka ngapi? Hata imeshinda miaka yako. Nimeng'ang'ana. Nimegharamia. Napigwa naamuka na tena nafungwa ndani. Mpaka wakati mwingine nilifungwa ndani na mbona shiriki mambo imeumana tuchange pesa nataka 80,000. Wengine wakatoka katikati akasema mtafungwa watu wetu. Na watu wote wameanza
Vita.
Unajua siku ile shida pesa ngapi? 7,000. Nataka 8. Ingetoa ingefanya kesi.
Usicheze bwana, ukidumia Mungu chunga bwana. Wewe unataka siku nyingine nakuachia. Utaona mimi nakaa. Eh? Ni kazi, ni neema tu, ni kibali. Na Mungu akafungua njia. Mungu akafungua njia. Mtu from kichwa nikawa imeruka, kazi imeharibika. Nikaombea akapona, akarudi kwa kazi, akaniambia kazi yote ya Busia utanijengea. Naona wakipata percentage fulani hapo. Oh, nikasema Mungu kumbe unanijuaga. Kumbe unanijuaga. Mambo ya Mungu huwezi jua. Pigana vita imani, kesho Mungu anakupa kibali na neema kwa kazi yako, kwa watoto yako, kwa mipango yako, kwa shamba yako, kwa boma yako.
Amen.
Amen. Watu waseme waongee, lakini Mungu aliyekuumba ana sababu.
Amen. Amen.
Amen. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Nawapenda sana. Ni wamama, ni vijana, ni wazee, Mungu awabariki sana. Brian ndio huyu. Ndio ni kijana sana atafanya media. Alikuwa anatembea mkirida kando. Mama yake anajua.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ndio huyo kijana mkubwa anatembea anafanya kazi.
Yes.
Kibali ya Mungu iko hapa.
Amen.
Iko hapa.
Amen.
Ni utasa itatoka utakuwa na watoto. Ni kazi itatoka utakuwa na kazi.
Amen.
Ni biashara utakuwa na biashara.
Amen.
Ni boma utakuwa nayo.
Amen.
Ni kuolewa utaoleka.
Amen.
Ni kuoa utaoa.
Amen.
Watu waseme pokea kibali ya neema.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kazi utapata promotion.
Amen.
Na mimi niko hapa tu.
Kabisa.
Nikuombea na kufungia, Mungu akubariki zaidi.
Amen.
Jasa ingine siku moja shida kuongea hapa, lakini huko nje utaongea, kale kabisa kalinisaidia.
Kabisa.
Kaniombea mpaka nikapata kibali, nikapata neema.
Eh. Eh.
Hapo huwezi ongea, lakini huko utaongea. Si Mungu akubariki.
Utaongea. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akaambia Kaini, hasira ya nini? Chuki ya nini? Wivu ya nini? Tenda mema. Kuanzia leo naomba kibali ya neema iko ndani yako.
Amen.
Tenda mema.
Amen.
Iko ndoa yako, iko na ofisi, iko na kazi, hapa kanisani.
Amen. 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 Amen.
Tenda mema.
Amen. Amen.
Ndio. Ngoja siku nasema tiles. Itajaa hapa, tutamaliza tena, Mungu atanyesha mvua, tukue na matope tukanyage na wewe unapanguzanga ukasiri. Ni furaha. Itakuwa furaha, lakini kwa nakuona. Oh, ile ndio ulikuwa unapanguza, ulikuwa unafurahi na je, hii tayari sasa inang'ara hivi. Iko matope utapanguza. Hallelujah.
Amen.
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 Soma.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Tena mema na kibali, tena mema, tena mema, tena mema.
Yes.
Utapata kibali ambaye itabariki watu yako, itabariki mke wako, itabariki bwana yako, itabariki mama yako, itabariki shamba lako.
Amen. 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 Amen.
Watu waongee, tena mema.
Amen. Amen.
Amen. Daudi akapigana vita ili watoto wake baadaye wakuwe baraka. Vita kumwaga damu. Akitaka kujenga hekalu akaamua ujengi. Wewe pigana vita. Wakati baada ya kupigana vita akaamua mtoto wako Sulemani itajenga hii madhabahu. Watu walikuwa wengi, mbona alichagua Sulemani? Kibali. Kibali.
Kibali.
Kibali kama ya Sulemani kama anataka kujenga, akakaa akasema, Mungu Baba amenichagua nijenge madhabahu ndio nitawale. Akaenda akajenga madhabahu. Kujenga madhabahu akatoa ndoto usiku. Unataka nini? Yeye akasema mimi nataka unipe hekima kuongoza. Akaambiwa utapewa yote.
Amen.
Amen. Madhabahu ilimpa kibali ya kuongoza watu na kuinuliwa kiutajiri ambao angekuwa nayo kama si madhabahu. Baba yake alijua siri ya madhabahu. Kajua hii madhabahu hata inapigana vita ndio imelinda kwa vita. Na sasa nataka kuijenga sawa sawa. Unaona tu hii madhabahu hapa. Sengine wewe uliambiwa ununue vitu moja ya hii madhabahu. Kumbe hii kitu inalindaga wewe ndio hujui. Hii microphone hii. Hii speaker hii.
Amen.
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 Inalia hapo. Na hii ni moto. Si ati vile sasa ilinunuliwa haijai kuharibika. Imeharibika mara mingi tumetengeneza, lakini Mungu anakumbuka kuna mmoja alileta hapa.
Amen.
Na mwambia mchanga hii ikiharibika. Hakuna taki, unaona tu mambo inakuwa sawa. Kwa sababu Mungu ametupa kibali. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kibali iko hapa, itafute na nguvu. Kibali ya rohoni, ni baraka rohoni, nguvu ya rohoni, itafute. Utafute kwa sababu fulani, utafuta kwa sababu ya wewe na familia yako. Sio utapata hizo baraka ni wewe. Si ni kweli?
Amen.
Wewe utakuwa ni kuja kushukuru na kusema Mungu asante hivi na hivi, lakini sio mpaka ni za kati Yusufu, Samuel alipata utawala, ilikuwa ya mwingine. Hiyo ndio maombi yangu. Mungu awafanikishe, awabariki, awainue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sema pili gharama. Ingine itabidi watoe ndio wapate, ndio maisha yao wapate ile kibali. Ilibidi Kornelio aombe sala zake na kutoa kwake isikike. Mgeni huduma kuomba kwake na kumfanyia Mungu sala zake kibali, apokee kibali. Mgeni kupanga hii viti, sala zake na kupanga hii viti, kwa sababu anapanga hii kanisani ya kwake, amejua anapanga kila siku, lakini ya kanisa anajinyima asubuhi, anaamka saa 9 saa 10 usiku anakuja kupanga hiki. Unafikiri Mungu anaangalia anasema ngoja nimpe kibali?
Amen.
Sio rahisi. Hata wewe umetoka mbali Uganda, mdikasi wangu umekuja katika kwa kanisani, hiyo ni kibali.
Amen.
Na wewe toka hapa bure, utaenda leo kibali.
Amen.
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 Kwa ukamo kwa roho yangu mimi na kanisani, naenda kuomba, naenda kuabudu Mungu, hiyo ni kibali. Kuna mwingine hata amekataa amekwama nyumbani.
Amen. Kabisa.
Baraka rohoni, kibali ya rohoni na neema inapatikana kile ile ghala lako pale unaomba ndio utapata kibali. Sehemu ya tatu inakutoka ama inarudi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza 9:11.
Tusoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9 kuanzia mstari wa 11. Hata walipokuwa ya kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, muonaji yuko? Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo.
Hapa ni sona wakati ng'ombe punda babake alikuwa amepotea na alitafuta akachoka. Alipoenda mjini siku ya Jumapili kama leo, akaambia Mungu, nenda kanisani nionyeshe. Angeenda kanisani siku hiyo angepata kibali. Kukuja hapo kujifurahisha mtu, kuna kitu anatafuta. Kuna jambo iko ndani ya moyo wake na kuchochea.
Inakusumbua ama inakufungua. Hiyo ndio kitu kimbilia, lilia, omba. Si kwa sababu ya mtu fulani.
Amen.
Mgeni nyumba, mgeni ndoa, mgeni watoto, mgeni kazi, mgeni biashara, mgeni kwa nyumbani. Ni yeye tu ndio breadwinner, watu wao ndugu zao zote hawana chochote. Na asipoweka imani hata pia ataanguka kama wale wengine. Si rahisi. Ni kibali. Ndio Mungu anakufanya tofauti kwa ndugu wale wote, anakupa nguvu ya kufanya kazi, anakupa nguvu ya kujenga, na ukiangalia ndugu zako imekataa. Ndugu zako ilikataa. Kibali na neema ya Bwana Yesu iko hapa.
Amen.
Amini na uipate.
Amen.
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 Soma.
Mkiingia mjini tu mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula. Maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu.
Samueli wa kwanza 16:14. Nifuate tu, niko sehemu ya tatu, kurudia ama na kutoka. Soma.
Tasoma Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemuacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Haya. Pale alichaguliwa, kibali ilimshukia. Ungesoma ile yote mpaka namba 10 hapo, kibali ilimshukia Sauli akainuliwa.
Amen.
Pande hii amemkosea Mungu, ile roho imetoka. Alirudi kutawala. Kumbuka baraka zako za rohoni, za kibali, za neema, vile Mungu alikubariki wakati uliokoka. Ukaanza kumlia Mungu kuhusu watu yako, nyumba yako, boma yako. Kumbuka. Alafu sasa hivi umechanganyikiwa na mtu anakudanganya, ati pale umefikia hata nikupeleke mahali fulani, uenda sijui wapi, uenda sijui wapi, uenda kuharibu watu yako, ndoa yako, kazi yako na biashara yako. Sasa hivi wenzako ni wewe.
Ni wewe.
Mumsalimia. Kiungu je, mumsalimia. Sikudanganyi, wakati uko mazuri. Chunga, kuna wabaya watakuja. Sauli abaki baada ya neema ya kutawala. Badala kataa ilifanyika, nisoma hapo usikie.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemuacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Tuangalie hapo, roho ya Bwana
Ikamwacha.
wacha mwanzo, roho ya Bwana
Roho ya Bwana ilikuwa imemuacha Sauli.
imemwacha Sauli. Kiangalia hapo ni small letter. Roho maana yake ni kibali.
Small letter.
Small letter. Ingekuwa letter kubwa R, ingekuwa ni Roho Mtakatifu. Hiyo R hiyo ndogo ni nini? Kibali ile alipewa imetoka, ambayo ilikuwa ya Bwana. Sasa mbaki ile kibali
Mbaya.
na kuombea usichanganyikiwe, dada yangu, ndugu yangu. Utalia. Sauli alilia, lakini utawala ilienda. Alikuwa anakataa waganga, arudi kwa waganga.
Waganga.
Hata ukikataa Mungu rudi kwa waganga. Acha nikwambie, hata saa ingine usharudi huko. Ukikataa Mungu wewe uko hapo. Angalia sura ya mwenzako. Kikataa Mungu, mganga anakungoja. Unaona kama tukuoni. Lakini hata kuna wengine mimi nikiona siwezi kuambia kwa sababu unaona nikikwambia utakasirika na mimi.
Amen.
Lakini ulienda huko.
Amen.
Ongoja matokeo.
Amen.
Ngoja matokeo.
Amen.
Tena kula mtoto yangu, bwana yangu, mke wangu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Iko mwingine sana analia. Mwaka hizo 5 zilipita 10 alikuwa mzuri sana. Sasa hii mwaka hii analia kuanzia mwezi wa 5. Si mshiriki wa hapa. Sababu nikijua ni mshiriki hapo natafuta yeye sana. Amen. Analia. Kama ubarikiwa, kazi mzuri, shamba mzuri, nyumba mzuri. Watoto wazuri wanasoma shule zile za bei kali. Akadanganywa tu. Vile boma iko hivyo, watoto namna hii na Mungu amekubariki, Bwana akabariki na hii kazi mzuri. Hii vitu kizubaa, uganga watakuharibu. Dada pia mwenzake pia anajua kuomba kama yeye, akampeleka akachukua kuku mbili, kubwa na kamwinywi. Kubwa akachoma pale ikakuwa jivu, kamwinywi kachimbua shimo ikawekwa ndani. Liambia yeye tu vile amefanya hiyo, ngoja miaka 2 3 utalia. Nilikuwa miaka 3 ile ilipita. Sasa analia. Akikuja namwambia nilikwambia. Ni vile mimi nakwambia sasa hivi usikii, unaniangalia na macho mzuri ingine ni mbaya. Nyekundu. Watu wataki kuona una kibali na neema, wataki kuona mtoto wako amesoma, wataki kuona umeoleka, wataki kuona umeoa, wataki kuona umeendelea, na wewe unacheza nayo, umeunga mkono unacheza nao. Watakumaliza, alafu sana kucheka. Wakikucheka wanasema ulikuwa unaombaga, ulikuwa unaomba nini? Salia mwenzako. Ambia mwenzako si mchungaji awachie hapo.
Si mchungaji.
Mimi maombi yangu kubwa yote nikwambia, hata alidanganywa, naomba Jumapili hii imekuja urudie Mungu. Sababu kuna mabaya inakuja mbele, imekuja mrudie Mungu na Mungu atakubariki.
Mbele. Amen.
Sababu hii wiki na hii mwezi wote ni mwezi wa kibali na neema kuturudia. Kwa hivyo rudia tu Mungu, imetosha.
Amen.
Lakini ukinikasirikia, iko siku utakuja mwenyewe, si kukasirika ni kulia. Na mimi nitakwambia, si nikwambia dadangu, ndugu yangu nilikwambia. Soma.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Ile kibali toka, Mungu alipotoa kibali, sasa mabaya ikampa. Kimalizia mstari wa kwanza, hiyo the same chapter verse 1.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli?
Angalia. Inatoka ukaenda kwa mwingine,
Mwingine.
lakini angerudia Mungu ingetoka. Hiyo kazi ni yako, hiyo biashara ni yako, wao watoto ni wako, hiyo boma ni yako, iaminie kila wakati. Kibali na neema ya Mwenyezi Mungu ikulinde. Ilinde watu yako, ilinde boma lako, ilinde maisha yako. Sehemu ni tatu. Mungu analeta utofauti mkubwa kwako, anakuinua. Ya pili ni gharama. Ya tatu, hataki umwache, kimwacha ni shida. Tuko pamoja. Mungu awabariki sana kwa ujumbe leo ambao ni kupokea kibali na neema ya Bwana Yesu.
Amen.
Na naomba Mungu akubariki.
Amen.
Abariki watu yako.
Amen.
Abariki kazi yako.
Amen.
Abariki biashara yako.
Amen.
Ukianza kesho, hiyo kibali na neema itembee na wewe.
Amen.
Itembee na wewe.
Amen.
Itembee na wewe.
Amen.
Itembee na wewe.
Amen.
Itembee na wewe. Kwa mwezi wa 7, wa 8, wa 9, 10, 11 na 12.
Amen. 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 Amen.
Na hii mwezi wa 6 upokee kibali na neema.
Amen. Amen.
Asante, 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 asante. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu atendee mema.
Tenda Yesu.
Wacha popote uendapo, wewe pia ukuwe kama Yusufu.
Ndio Bwana.
Ni kwa ile ofisi, kwa ile biashara, ni kwa ile kazi, ni kwa mwito wako, ni kwa baba yako, ni kwa profession Mungu alikupa.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Ndio Bwana.
Kibali ya Mungu itembee kwa hiyo kazi, kwa hiyo profession.
Tembea Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina katika jina katika jina katika jina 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 jina.
Kila vizuizi ya mwezi wa 6, kila vizuizi ya mwezi wa 6, ilikuwa familia, ilikuwa ukoo, ilikuwa wachawi, ilikuwa waganga, kwa roho ya laana, kwa roho ya vita, kwa roho ya vikwazo, kwa roho ya mauti, kwa roho ya ajali, kwa roho ya kukataliwa, kwa roho ya bahati mbaya, kwa roho ya laana, kwa roho ya kansa, kwa roho ya presha, kwa roho ya sukari, vikwazo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kamata hiyo madhabahu. Kamata, kamata hiyo. Jina la Yesu. Kamata hiyo. Jina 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 jina. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Jina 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 jina. Kamata hiyo roho. Kamata hiyo. Jina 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 jina.
Hiyo maroho wengine picha zao, nguo zao, ndoa yao, ndoto yao, nywele zao, akili yao ikamatwa, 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 ikapelekwa kwa makaburi, ingine baharini, ingine njia panda, ikapelekwa kwa mitungi ya wanyama, ya nyoka, ya burukenge, ya mandege. Nakataa, nakataa, madhabahu, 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 madhabahu ya nyoka, ya burukenge, ya ndege, ya wanyama, ya agano, ya maneno, nakataa mikono yao, uso yao, hatua zao, miguu yao ikamatwa, macho yao ikamatwa, akili yao ikamatwa, nakataa, nafuta, nafuta yale magano, yale maneno ya familia, ya ukoo, yaliongea, itakuwa na kazi, itakuwa na presha, itakuwa na maisha, nakataa agano, futa, futa, futa agano ya wachawi, ya waganga, washirikina, futa, futa kila agano, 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 kataa kila agano, kila agano waliongea kwa ndoa yako, kwa shamba yako, kwa boma yako, wakasema wale watoto, agano, agano. Bwana wapeleka Jehova, yule mtetea Yusufu katika Israeli Baba, walipatikana kutoka Jehova, wapeleka yale Baba, ule kutoka uliwasaidia, uliwapa kibali neema, uliwapa kibali neema, watabika siku ya leo, wape kibali neema kwa biashara zao, kwa kazi zao, kwa wateja wao, kwa masomo yao, kwa ndoa yao, kwa mipango yao, kwa maono yao, wape kibali neema, kibali neema ya mwezi wa 6, wape katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu alienda, Bwana Yesu alienda, alipata kibali na neema, anaenda kwa ofisi, anaenda kwa ofisi, anaenda kwa kazi. Wote uko mahali hapa, wape kazi zao, wape biashara yao, wape kwa ofisi, ofisi ya serikali, ofisi ya NGO, wape kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, wale kwa kazi, wote mkononi mwako, wabariki ndoa zao. Uliona Esther akihangaika, ukampa kibali, akapata ndoa mzuri. Hata watu ndugu, vijana wako hapa, vijana wa kike, vijana wa kiume, wanahitaji ndoa, wanahitaji ndoa, tena maajabu, ile roho ya kibali na neema itendeza, tendea vijana, tendea vijana, tendea vijana, ile ya ndoa, ile ya kazi, ile ya biashara, ile ya masomo, ile ya maendeleo, ile ya kuinuliwa, huduma, maombi, kwaya, kuimba. Yesu ainue, ina vijana wetu, ina vijana wetu, ina vijana, ina wanakwaya, ina wanayo, ina viongozi wote, ina watoto wako, ina waziki wote, ina wageni wote. Yesu ainue Baba, mwezi wa 6, wape kibali ya neema Baba, ya kuweza kuwalinda, ya kuweza kuwalinda Baba, kesho siku ya Jumatatu, Baba, Jumatatu, wape kibali.
Ya kazi, ya biashara, ya masomo. Yesu atawale, Yesu atakase, bariki ndoa zao, bariki masomo yao, bariki boma yao, bariki mji yao, waingiapo watokapo, neema na rehema iko juu yao, kibali na neema iko juu yao, watu yao, kwa milango yao, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya ndoa, milango ya maendeleo, milango ya masomo, milango ya uchumi, milango ya promotion, milango ya kazi, wape neema na kibali. Asante kutenda kwa Kristo tukiamini.
Amen.